Ya kushitaki kwa hukumu zake,
Ile hati iliyoandikwa ya kushitaki kwa hukumu zake,
iliyokuwa na uadui kwetu,
iliyokuwa na uadui kwetu,
akaiondoa isiwepo,
akaiondoa isiwepo tena. Sema isiwepo tena. Hebu mpe Yesu makofi. Hiyo ndiyo mamlaka ya wokovu, isiwepo tena.
akaigongomea msalabani, akaigongomea msalabani.
Akaifanyaje? Sema akaigongomea. Maana ya kuigongomea ni kuiharibu. Hata ukitaka kusoma haisomeki tena, maana ameigongomea, ameiharibu. Watu wanakumbusha mambo ya zamani, lakini Yesu ameshayagongomea pale msalabani. Ameigongomea pale wapi? Wapi? Msalabani. Hivi ilikuwa balona hivi, msalaba unapowekwa kwenye kaburi, usipowekwa mtu hatafufuka, lakini ni ishara. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Inapowekwa juu ya kanisa na tunataka msalaba empty, kwa sababu Yesu wetu hajabaki msalabani, aliwahi kuwepo, lakini akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Yesu yu hai milele na milele. Sasa maana ya dhambi kimsingi, sema maana ya dhambi ni kosa linalovunja sheria kitamuzi ya dini au maasi au maasia, lakini ni wazi juu ya Mungu, ni kila lisilo haki. Ndio maana Mungu anasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Mafundi wako hapa anashona suti, baadaye wengine wanaweka hirizi. Unajua inampa Mungu wivu kabisa kwamba hivi hii hirizi unapoiweka maana yake ni nini? Haya, sasa ninachotaka kusema ni nini? Ujumbe unahusu kusamehewa dhambi na kusitiriwa nini? Na nikujulisha dhambi yako. Daudi katika maisha yake kuhusu kosa linalohusu hakutaka kucheka. Nani anasema? Nani anasema hivyo nilikunywa pombe? Kama ulikunywa pombe si umekunywa? Kwa sababu Daudi katika maisha yake alikuwa tayari. Mfano Nathani alipofika kwake alizungumza kwa mafumbo, mwishowe akamwambia mtu huyo ni nini? Akasema nimemfanyia Bwana dhambi. Na akamwambia Bwana ameisamehe dhambi yako. Kimsingi Mungu ni Mungu wa rehema, lakini wanadamu wagumu kabisa. Ndio maana anasema hebu, unajua Zaburi ya 51 ukisoma inahusika na toba ya Daudi. Ndio maana Matendo 13 mstari wa 22. Soma mstari mmoja. Nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Ni kwa sababu Daudi alitembea katika unyenyekevu na Mungu, hakusikiliza ya wanadamu pale ukweli unaporuhusu. Lakini Sauli ni mbishi, anaambiwa nenda angamiza Amaleki, yeye anaacha wale kondoo wa mafuta, unamwachia nani? Usome mara moja tu muombe Mungu. Matendo 13 mstari wa 22. Alipokwisha kumwondoa Sauli, akamwinua Daudi awe mfalme wao. Alimshuhudia Mungu, anashuhudia moyo wako, anaona kilicho ndani ya moyo wako, akisema, sema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayempendeza moyo wangu, atakayefanya, sema, mapenzi yangu yote. Kwa sababu Daudi alikuwa tayari kuelekezwa na